Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kitu ambacho mimi bado nilikuwa nakifuatilia kwa kina ni kutaka kufahamu hatima ya hii ndoa ya kwake Paula ambayo siku ya jana waliweza kutujuza kupitia akaunti zao mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kama Snapchat, Instagram kwa sana na sehemu zinginezo. Waliweza kutuonesha kwamba bwana Paula kaolewa. Paula kaolewa, ameolewa na mwanaume ambaye kiukweli walikuwa wanamficha ficha sana sura. Watu wengine wakasema ni Mwarabu, wengine wakasema ni Muhindi, mwingine wakasema Mwafrika. Kwa kila mmoja aliongea lake. Lakini ndoa ilikuwa na mashaka kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana. Ndoa ilikuwa na mashaka kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Watu wengi walisema kwamba hapa hakuna ndoa, inawezekana kuna project nyingine ambayo inakuja. So kama mastaa wameamua kuja na kiki hiyo kama anafunga ndoa, lakini si ndoa exactly. Huenda kutakuwa na tangazo, wengine wanasema tangazo la maziwa, wengine wanasema tangazo la nguo, wengine wanasema tangazo sijui la nini, wengine wanasema wana shoot movie, wengine reality show, wengine sijui ni video, ni music video. Kwa kila mmoja aliongea lake. Sasa mimi nilipoamka sasa hivi nikataka kufuatilia wamefikia wapi, na hapa tuko kwa Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram hapa naona post yake ya mwisho ni ile ya jana. Post yake ya mwisho ni ile ya jana ambayo aliweza kuposti picha za Paula akiwa anafunga ndoa, anavishwa pete na mume wake huyo. Na Kajala tu ujumbe wake ndo huo aliweza kuandika: Mungu akutangulia katika maisha yako haya mapya dada Paula, ukawe mke bora na sio bora mke. Mrs. Ali, hongera sana kwako. Unaona bwana, huu ndo ujumbe ambao mpaka sasa hivi ndo wa mwisho wa Kajala Masanja. Nikapita kwenye Insta story nikakuta huku pia kitu ambacho kaweza kukiposti siku ya leo ni ameposti tu hapa video ya mwanamke akiwa anacheza cheza, ni kama tu vituko tuko fulani tu hivi akiwa anafurahi na nini, au sio? Lakini pia akaposti pia ujumbe wake wa mwisho anasema satisfy the soul, satisfy the soul, not the society, kwamba bwana inabidi uridhishe moyo wako na sio jamii. Unabidi uiridhishe nafsi yako na sio jamii. Ndo ujumbe ambao kaweza kuposti wa mwisho. Kwa maana yake hajaposti chochote kile Kajala Masanja kuhusiana na ndoa ya Paula. Kwa maana yake ndoa iliisha siku ya jana hiyo hiyo. Maana yake sasa hivi labda sasa tutegemee kwamba kuna kitu kingine ambacho atakuja nacho, lakini kuhusu ndoa naona hakuna tena mtu ambaye analishughulikia swala la ndoa. Hakuna mtu ambaye analizungumzia tena swala la ndoa. Kila mmoja amekaa kimya, kila mmoja anafanya mambo yake. Kama mama mzazi ndo hivyo, post yake ya mwisho ni ile ya jana. Hakukuwa na video, hakukuwa na nini, hakukuwa na mwendelezo tofauti na zile picha. Manake tunaweza tukasema kwamba do hapa kuna uwalakini katika hiyo ndoa. By the way, nataka nikupitishe kwenye comment za watu za jana ambazo waliweza kuposti, waliweza kumpongeza Paula, wengine wakawa wanakataa, wengine wanakubali. Kama huyu hapa anasema, madada Paula, si uliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana, kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike futari mama, kapike futari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Huyu akaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi, mnaachana mnarudiana tena. Huyu akaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah, Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa sababu kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Sasa kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto, kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah, ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo, kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.